Hivi Jean Baleke, nimeona taarifa kwamba hayupo tena.
Yeah, Pia jana afisa habari wa klabu ya Yanga Ally Kamwe amesema kwamba hayupo tena kati ya wale wachezaji ambao ni miongoni wa wanaounda kikosi cha Yanga Afrika kwa sasa hivi.
Yanga Afrika
Nafasi yake imechukuliwa na Jonathan Ikangalombo kwenye ile idadi ya wachezaji ambao wanahitajika kuwa Yanga Afrika wa kigeni.
Ikanga Lombo.
Kwa hiyo ameondoka Baleke, kaingia Jonathan.
Sawa sawa, Alex Ngereza umepata hiyo eh?
Mimi nilijua tu kwamba Jean Baleke hawezi kubaki.
Hajawa na wakati mzuri sana ndani ya Yanga Jean Baleke.
Mimi niliona mbali.
Amefunga goli moja tu eh?
Ya dhidi ya Coastal Union.
Dhidi ya Coastal.
Na ndio ilikuwa goli la ushindi pia.
Dhidi ya Coastal Union.
Yeah.
Kwa hiyo anaondoka lakini ameacha alama.
Ana goli moja.
Ameacha alama ya alama 3 pale.
Niliona mbali sana hiyo kitu.
Eh? Uliona kabla safari ilikuwa fupi sana.
Niliona mbali kabla zamani, niliona. Bado nikwambie kitu kingine kuhusu Jean Baleke.
Lakini kuna
Unajua katika hali ya kawaida ya uchezaji, yani kwenye aina ya uchezaji wa Jean Baleke, sio mtu ambaye anaweza kucheza kwenye timu ambayo inaposesa na mpira. Baleke anaweza kucheza vizuri kwenye timu ambayo inacheza direct. Timu inacheza direct kwamba yani wao movement zao, mipira yao idondoke kwenye 18 ya mpinzani.
nyuma ya mabeki.
Baleke hafungi goli nje ya 18. Akiwa na Simba ile alifunga magoli kwenye magoli 11 kwenye mashindano yote ambayo alifunga, sio?
Naam.
Kuna magoli 8 alifunga, yote amefunga ndani ya 18. Achana magoli ya kichwa. Of course mpira wa kichwa nao kwa sababu ni mpira wa kichwa, lakini nao inakuja pale pale. Yaani mtu ambaye akicheza kwenye timu ambayo inacheza direct ndio ana uwezo wa kufunga magoli. Lakini timu ambayo inapossess mpira from the back to forward ni ngumu yeye kupossess mpira, kwa sababu unahitaji kuwa na mshambuliaji ambaye hasimami sehemu moja. Unataka kuwa na mshambuliaji ambaye ana uwezo wa kwenda kushoto, kulia, kushuka chini, kupokea mipira, yani ambaye ana sifa pia za uchezeshaji.
Sawa.
Watu kama kina Prince Dube.
Kuna kitu nataka nikifahamu. Hivi ikatokea tofauti na ushindi kwenye kikosi cha Yanga siku ya kesho, unaweza kumwambia nini kocha Sead Ramovic, ama mawazo yako yatakuwa vipi, ama comment yako itakuwa vipi kwa kocha?
Sio tu kocha, yani kwa uongozi wote wa Young Africans kwamba wawe tu wavumilivu, kwa sababu walishafanya makosa nyuma. Yani walishafanya makosa mwanzoni.
Na natamani nipate kwa kocha.
Kwa kocha aendelee kutengeneza timu, aboreshe tu timu yake kwa sababu bado ina changamoto. Yanga bado ina changamoto. Yaani Yanga haijaimarika kwenye kufika kwenye ile level ambayo watu wanatamani kuiona.
Lakini hakuna lawama yote ambayo unaweza kumtupia kocha kwa matokeo kama yatakuwa negative.
Siwezi kumtupia lawama kwa sababu niliona mazingira ambayo yameikuta Young Africans yalikuwa ni magumu. Na sasa hivi walau at least unaweza kukaa kuizungumzia Yanga.
Na mpaka sasa pia.
Dimbani. Dimbani.